Safi vipi?
Shwari.
Shwari mzima.
Mi mzima, sijajua wewe
Mi niko poa, niambie.
uko poa?
Niko poa.
Ushapata supu nini eh?
Tayari.
Ah, naona kabisa nuru nuru ipo.
Niambie.
Ah, shwari. Yaani nimekaa mwenyewe, nimeamka mida si mirefu, nikasema nijiseti seti hapa alafu nije nikuangalie.
Mm. Okay. Vipi kwani kuna shida kwani?
Eh?
Kuna shida?
Ah, shida hamna, ila tu nitaka niangalie usalama upo, sababu si unajua tena mambo ya jana na nini, mambo yalikuwa mengi sana.
Mm.
Ah, ila bwana, ukiachana na yote, Wahaya wanajua kufanya shughuli.
Mm.
Yaani Wahaya wanajua kufanya shughuli.
Eti.
Kwa sababu gani? Shughuli kama ile jinsi ilivyoanza, unajua watu wengi hawakutarajia.
Mm. Ndiyo.
Yaani wengi walijua kwamba vitu vilivyokuwepo ndo vile vile, kumbe vinywaji vipo kibao, vyakula vipo kibao, vya kutosha.
Vya kutosha. Wahaya sema Wachaga.
Kumbe Wachaga nao shughuli.
Sifa.
Mimi ujue ndo mara ya kwanza na eh,
Sifa sifa, wapenda sifa. Ah, Wachaga watani wangu bana. Penda sifa kama Wahaya vile vile.
eh,
Wanafanana. Yaani shughuli za Wahaya za Kichaga.
mm.
Kula usipime hata kama hujatoa mchango.
Yaani ni unakula,
Utakula, utakunywa, utagalagala. Na mchumba ukimpata unaruhusiwa kuoa.
wacha wewe.
Ah, sio shida zao.
Ah, ilikuwa noma sana ile, ilikuwa noma sana.
Niambie lakini rafiki yangu.
Ah, mimi nashukuru Mungu tumeamka salama na mambo mengine yanaendelea, ila sasa niko poa.
Oh. Nyumbani wako poa? Okay.
Sasa
Mm.
nilikuwa nataka kukumbushie jambo la jana. Unajua jana tumekaa pale tumeongea mengi, na mimi sikutaka advantage na nini kutokana jana bwana, vyombo vilikuwa vingi.
Mm. Eh, kweli. Kulikuwa kuna issue gani?
Lakini eh?
Kulikuwa na issue gani? Nzi bana anasumbua. Mm. Mhm.
Ah, sasa ukumbuki naye na Ndela.
Ah, tuliongelea nini kwani?
Ah, tumeongea pale, tumeongea kuhusu mambo ya mahusiano, tumeongea kuhusu mambo, yani tumeongea mambo mengi na wewe ndo unaniambia kila kitu. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja tu nije.
Mahusiano. Nikumbushe.
Ah, jana umeona jana kati sasa hapa mambo yashaisha, limebidi watu wamekaa tupo pale tunakunywa kunywa, si tulikaa mimi na wewe.
Mhm. Ndiyo.
Unakumbuka tumejitenga baada ya kina Zama wote kwenda hivyo wakawa wanacheza mziki.
Mm.
Tumekaa pale, si ndio ukaanza kusema kumbe wewe mwenyewe, yani licha ya mimi ujue muda nilikuwa nakuona na mimi nakufuatilia vile nakupenda. Ila kilichonishangaza mwenyewe ukasema unanielewa, tunapendana, kwamba wewe mwenyewe pia unanipenda.
Mm.
Umeona?
Mm.
Jana
Labda zilikuwa pombe.
ya jana, yani wewe ndio umeniambia mimi ujue kule tulivyokaa hivi.
Sawa, lakini labda zilikuwa pombe. Sio mimi. Kwanza mimi ungejua tu jana nilikuwa vibaya.
Ukiachana na hiyo jana ujue mimi ndo nimekurudisha. Nimekurudisha hapa, nimekuja nikakuacha ndani, ukaona unasemaje na kama naweza nikalala hapa hapa. Nikakwambia mimi kwa leo hapana. Yaani ujue mimi bana nikasema siwezi nikatumia eti nafasi hii ikawa ya kipombe pombe na nini na nini. Ikawa mambo
Sasa hiyo jana hiyo. Hiyo jana ungetaka ningekupa.
jana.
Jana ungetaka popote pale ningekupa jana. Ningekupa. Kwa sababu ilikuwa pombe. Eh, ilikuwa pombe. Wewe ungejua mimi jana rafiki yangu nimetoka kuachika kwa mwanaume ambaye nilikuwa nampenda vibaya mno. Kwa pia nilikuwa na stress. Ndio maana nikaenda baa, nimekunywa pombe, nimekunywa, mwisho wa siku sijui nilizima, sijui ilikuwaje, mimi naamka asubuhi nimeamka niko nyumbani.
Yaani mimi ndo nimekurudisha. Umeona, nimekurudisha nimekuweka ndani.
Ah, ah, see.
Na wewe ukaona unatakaje?
Nashukuru sana.
Nibaki, ndo nikakwambiaje? Sawa, tumeshakuwa wapenzi.
Haya mambo tutaendelea tu, umeona? Ngoja kwanza tuwe sawa na wewe akili yako ni nini, ndio maana mimi nimekuja, umeona?
Kiukweli kabisa mimi sikumbuki chochote, ila jana nilikunywa pombe ile ya kwamba sasa namaliza ya mambo. Mimi sasa hivi pombe kwanza sizitaki tena, mapenzi siyataki tena. Sasa hivi naanza maisha yangu mengine mapya mwenyewe basi. Mambo mengine haya mahusiano, kuumizana, kuulizana, mimi siyataki tena. Pombe sijui ulevi sitaki. Yaani sitaki tena chochote sasa hivi. Kwa asante kwa kunirejesha nyumbani, lakini pole kama niliongea hivyo, lakini ilikuwa ni pombe sio mimi.
Ah.
Yeah. Ni pombe sio mimi. Sio mimi.
Kwa jana, ila jana sinakumbuka. Jana sinakumbuka.
Yaani vitu vingi sikumbuki, ndio maana nikakwambia hiyo jana kama nilikutamkia hivyo, basi ungetaka ningekupa, popote ningekupa kwa sababu ilikuwa pombe.
Leo?
Lakini sio dhumuni langu, hapana. Sina kumbukumbu hizo mimi. Na mimi kwenye akili yangu ambacho kipo ni kwamba mimi sasa hivi sihitaji mahusiano, sihitaji tena kujishirikisha kwenye ulevi.
Ah, leo.
Nataka nianze maisha yangu mapya, nisonge mbele. Basi. Hivyo tu rafiki yangu, ila kwa kunirejesha nyumbani, nashukuru sana, asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo
Mungu akubariki upate mwanamke ambaye atakupenda sana.
ndo nakwambiaje? Yaani kama kuanza upya ndo tunaweza tukaanza, kwa sababu mimi jana nataka leo ndo tuanze upya kutokana na sisi tayari tushakuwa wapenzi.
Jose, nimetoka kutendwa jana.
Yeah.
Nimeachika, maana sio kuachika peke yake, nimeachwa mbele ya macho yangu hivi. Mwanaume ninayempenda ana date na rafiki yangu, anapigana makisi, ma romance hadharani. Na nikaambiwa nimekuacha wewe maskini mbwa. Leo tena niingie kwenye mahusiano? Hapana, mimi huko sasa hivi nimetoka. Sasa hivi naanza maisha mengine. Kweli kabisa, ila urafiki wetu uendelee. Tusapotiana hapa na pale hivyo.
Ah, ujue jana umenipiga hadi busu pale ukumbini.
Lakini
Unakumbuka?
Busu mimi.
Eh, eh, eh.
Mwa. Hapana. Hapana. Sio mimi. Hizo zilikuwa pombe. Hizo zilikuwa pombe Jose. Sio mimi. Mimi jana nilikuwa vibaya mno. Vibaya vibaya mno. Hizo zilikuwa pombe. Mimi singeweza kukupiga wewe busu rafiki yangu ninaye kuheshimu kama hivi. Singeweza kukupiga busu. Sio mimi, zilikuwa pombe.
Au
Yaani chochote nilichofanya jana ni pombe.
eh.
Sio Nandela unayemfahamu. Sio Nandela unayemfahamu, ni pombe. Kweli kabisa.
Au sasa tu tuna au twende tukanywe bia mbili tatu kwanza. Tuweke mambo sawa, si ndio?
Hapana. Mimi nimekwambia hivi, mimi pombe tena sitaki. Yaani pombe tena mimi sitaki.
Na mahusiano.
Sasa kama nilikunywa jana nikalewa nikakwambia nakupenda, nataka tu wapenzi mpaka hivi na hivi, na ungetaka ningekupa kwa sababu si pombe. Sasa leo tena nataka tukanywe pombe. Jose, una dhamira gani na mimi rafiki yangu?
Kwa sababu mimi hapo unanifikiriaje?
Wewe ni rafiki yangu, itabaki hivyo. Lakini habari za mapenzi, mahusiano, mimi sasa hivi mahusiano yangu ni mahusiano ya kindugu, rafiki, wazazi, jamaa, basi. Mapenzi mimi sasa hivi sitaki. Shaumizwa mimi. Na pombe mimi kwangu mwiko. Maana ninavyoona pombe zitanipelekea bafa.
Kwa hapo mimi nakuwa siambulii chochote.
Wewe ni rafiki yangu Jose. Usijali wala nini, wewe ni rafiki yangu. Kuwa na amani. Kuwa na amani.